Wow, baada ya muda mrefu kabisa ambao Zari alikuwa ametulia sana, na sasa hivi Zari amesema kuna sababu mbalimbali ambazo zinamfanya atulie na asiwe mtu wa maneno mengi kama ambavyo tulimzoea siku za nyuma. Siku za nyuma Zari alikuwa kila kukicha kulikuwa kuna maneno ambayo anakuja nayo, lakini kwa sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana kwa wale wote ambao walimfahamu Zari kipindi cha nyuma mpaka sasa hivi wanamjua Zari. Kuna vitu ambavyo Zari ameviacha na ameamua kufocus kwenye maisha yake ya kawaida. Kwa sasa hivi Zari ana miaka 41, hivyo kuna vitu vingi sana ambavyo anajutia alivyovifanya siku za nyuma, na sasa hivi anazidi kuwa mama mtu mzima, hivyo ni lazima baadhi ya vitu aviache nyuma ili kuweza kuendelea kuwa mama bora. Lakini inakuwa ni ngumu sana kupitia Instagram kupita siku, kupita wiki bila kumwongelea Zari the Boss Lady. Zari kuna jambo ambalo amelifanya na watu wanasema hii inakuwaje, kwa sababu walimisi vituko vya Zari the Boss Lady. Hajuzi kulikuwa kuna sherehe za kitamaduni na nini, Zari the Boss Lady aliweza kuhudhuria hapo. Ilikuwa ni nchini South Africa, lakini walikuwa wanakutana watu mbalimbali, watu kutoka Afrika, nchi mbalimbali, wa Tanzania, wa Kenya pamoja na watu wa Uganda na nini, wanakaa na kujadiliana mambo mbalimbali, na Zari alikuwa ni kati ya watu ambao walihudhuria katika hilo eneo. Na kwenye hilo eneo kulikuwa kuna vyakula, kuna miziki na nini, na bahati nzuri Zari ambavyo tunajua mara ya kwanza kabisa alikuwa ni mwimbaji, hivyo basi anapendelea sana mziki. Sasa kuna hii clip ambayo imeweza kusambaa Instagram ikimuonesha Zari anacheza kitamaduni. Huu mchezo ambao alikuwa anacheza Zari ni dance au ni tamaduni ya Uganda. Watu wengi wa Uganda wanajua vizuri ni namna gani ambavyo wanacheza, lakini hii inasemekana ni tamaduni ya watu wa Uganda. Zari amevalia suti, amevaa gauni ya kijani na hapo kiunoni amefunga koti la suti. Namna ambavyo anacheza, watu wanasema hii anacheza kitamaduni, ni tamaduni ya watu wa Uganda, ndivyo ambavyo wanacheza hivi. Lakini kuna gumzo sasa limekuja kuwa kubwa sana baada tu ya hii clip kuanza kusambaa Instagram. Watu wanasema huyu dada anachezaje hivi? Kuna watu hawajaelewa kwamba ni tamaduni, kwamba anacheza kitamaduni. Kuna watu wanahisi kwamba Zari hajui kucheza, anatumia nguvu sana na nini, lakini kiukweli kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri au kama umekuwa ukifahamu vizuri tamaduni za Uganda, basi utaelewa ni nini ambacho Zari alikuwa anakifanya hapa. Lakini kuna baadhi ya watu pia wamesifia, wanasema kwamba Zari toka lini amejifunza kukata mauno. Siku za nyuma utani ulikuwa ni mkubwa sana. Watu walikuwa wanamtania sana Zari the Boss Lady na wanasema kwamba sababu kubwa kabisa ya Diamond Platnumz kuchiti na Hamisa Mobetto ni kwamba Hamisa anaonekana ni fundi mkubwa kitandani ukilinganisha na wanawake wengine wa Diamond Platnumz. Kuna video ambayo ilikuwa inamuonesha Hamisa alivyokuwa anacheza na ilionyesha namna gani ambavyo ana uwezo mzuri wa kucheza, na watu wakaanza kumlinganisha sasa Hamisa pamoja na Zari the Boss Lady, na wakasema kwamba Zari hana utundu wowote, hana maujuzi yoyote kitandani, ndio maana ndio sababu ambayo ilipelekea Diamond Platnumz kuchiti. Sasa hivi Zari ameonekana na jibidisha kweli kwenye kucheza, anaonekana ni mtu ambaye amemaster vizuri kwenye swala zima la kucheza. Sasa utaitazama hiyo clip vizuri na utaachia comment yako, na hapo chini niambie hii dance inaitwaje kwa huko Uganda, hii dance au tamaduni ya kucheza namna hii inaitwaje? Hapo chini niandikie hilo. Lakini pia unampa asilimia ngapi mwanadada Zari Boss Lady kwa hayo mauno aliyokata hapo? Na hisi kuna maendeleo yoyote ukilinganisha na siku za nyuma, kwa sababu kuna video moja au mbili ambazo umeweza kuzitazama siku za nyuma, ulimwona Zari alivyokuwa anacheza kipindi hiko, na hii video ambayo unamuona Zari anacheza kipindi hiko, na hisi kuna utofauti gani kati ya kipindi cha zamani na sasa hivi? Basi hapo chini niandikie comment yako yoyote na unampa asilimia ngapi Zari the Boss Lady. Mwishoni nimshukuru kila mmoja Alitoa nafasi yake na kusikiliza habari hii. Asante sana na nikutakie siku njema.